Lengo ni kwenda Dar es Salaam, nifike makao makuu kwa miguu, nikayaguse makombe yangu ya Yanga. Miaka 4 watani wameninyanyasa, sasa nitawanyanyasa mara dazani.
Ni baada ya miaka 4 ya kukosa ubingwa kwenye klabu yake, Meshaki Maziku, mwanachama wa klabu ya Yanga tawi la Kirumba jijini Mwanza, ambaye ni mlemavu wa macho,
Dar es Salaam nitatoboa.
ameanza safari ya kutembea kwa miguu hadi makao makuu ya klabu hiyo yaliyopo Dar es Salaam ili kwenda kuona kombe hilo la mwaka huu. Meshaki ametumia siku 16 kufika mkoani Singida akitokea Mwanza na anapokelewa na mashabiki wa Simba. Lengo lake kubwa ni kufika makao makuu ya klabu ya Yanga kuonana na viongozi, lakini pia kushangilia ubingwa wa mwaka huu.
Mimi ninaitwa Meshaki Isaya Maziku, ni Mtanzania halisi, nina namba ya NIDA kabisa na ni mwanachama wa tawi la Yanga Kirumba Mwanza. Ni mlemavu wa macho, ndio maana unaona fimbo hii nilipewa na desk chair muhindi mmoja pale Mwanza. Na nilivyokuwa Mwanza katika pirika pirika, yakaja mawazo ya kwamba niitendee Yanga yangu kitu kikubwa ambacho hakitafutika katika mioyo yao. Sasa ilivyofika tarehe 28 nikaenda kwenye tawi la Yanga Kirumba, nikakutana na ndugu Rashidi, nikamueleza dhima yangu na malengo yangu, akayapokea. Akanipa kadi ya Yanga hii, lakini pia akanipa na bendera. Kesho yake tarehe 29 ilivyofika Jumatano ya wiki juzi, nikapewa jezi hii na mdada mmoja pale tawi la Yanga Kirumba, nikaagwa kwa ajili ya safari ya kutoka Mwanza. Na kwa sababu pale mjini ni magari mengi, safari yangu haikuanzia Kirumba Mwanza, ilianzia Mwanza Nyegezi. Na tuweke kumbukumbu, msije mkasema nilipanda magari njiani wala baskeli wala pikipiki, ni mguu na njia. Lengo ni kwenda Dar es Salaam, nifike makao makuu kwa miguu, nikayaguse makombe yangu ya Yanga. Nimeyasotea miaka 4, watani wameninyanyasa, sasa nitawanyanyasa mara dazani. Unaona, nimeyasotea makombe haya hivyo, na mimi nikaona ni sote, kama ni mwezi na nusu au kama ni mwezi, ni sote barabarani kwa miguu kutoka Mwanza Nyegezi mpaka Dar es Salaam, niafikie makombe kule aliko. Watu wanajiuliza ni mlemavu wa macho natembeaje? Niko makini, masikio yangu yanafanya kazi, natembea pembeni ya barabara, mkono wa kulia au wa kushoto, lakini sana sana wa kulia kwa sababu ya kisheria wameniambia hivyo, ili gari zinazoingia zile zinaniona, na ninapo gari zinapokuwa nyingi naweka fimbo yangu pembeni ya barabara nasimama, niko makini. Na mlima Sekenke nimeupasua peke yangu, na dereva mmoja wa gari pale akanipa chips, akasimamisha akanipa chips. Jana mida ya jioni tarehe 13 kama sikosei, 13, nikatoboa Singida mjini, nikapokelewa na mtani akanifadhili na akanilipia sehemu ya kulala. Mtani uliyenisapoti. Hiki kinafundisha neno umoja. Sisi ni watani wa jadi, sio wapinzani wa jadi. Jamani, lengo langu ni kwenda kuyagusa makombe yangu ya Yanga kule Dar es Salaam siku tu nitakapofika na kuwapongeza uongozi wa Yanga, na nimeweka siku 18 mbele niwe nimetoboa Dar es Salaam.
Shabiki wa Simba, naitwa Ali Mangu. Jana mnamo saa 12:30 nilimpokea mtani wangu akitokea Mwanza, nikamlipia chakula na malazi, nikachukua simu yake nikaenda kumchajia. Asubuhi nikampitia na kumleta kwenye tawi la Singida.
Hata hivyo, baadhi ya wapenzi wa soka mkoani Singida wamemchangia pesa ya kutumia njiani Meshaki Maziku ambaye anatarajia kutumia siku 18 kufika Dar es Salaam.
Kwa majina anaitwa Hassan Nasoro Gone. Kwa hichi alichokifanya ndugu yangu hapa mwananchi, kwanza kaonyesha uzalendo wa hali ya juu sana. Kwanza kwa hali alionayo, kwa kweli sikutegemea kukiona wala kukisikia. Kwanza nampa pongezi nyingi sana.
Naitwa Juma Salum Mohamed au jina lingine naitwa Kichochoro. Ni mwanachama wa Simba, Simba damu mnyama. Ila kwa alichokifanya huyu bwana nampongeza, na mimi nampa sapoti ya msaada kidogo wa kupata hata soda njiani.
Mimi ni mwana Simba, wewe mtani wangu wewe.
Yes.
Kama umeishiwa hela bwana useme tukupe nauli. Kutembea kutoka Mwanza mpaka Dar utakuja kuchomoka hii miguu.
Aha. Sasa
Kupa hii hela upate soda njiani wewe.
okay.
Sijui kama utafika hata kumuona Manara huyo aliyotukimbia. Na umfikishie salamu huyo Manara. Atakuja kupata tabu sana msimu ujao.
Ni raha ya ubingwa kwa wapenzi wa Yanga. Sasa Meshaki atafika.
Hilo ni swali ambalo wengi wanajiuliza. Tusubiri tuone nini kitatokea. Kutoka mkoani Singida, mimi naitwa Hamis Hussein.
Dar es Salaam nitatoboa.